Isaya 8:10, kitu ambacho unaweza kuwasemesha hao waovu kwa asubuhi. Unaweza kuwasemesha wakati wote, lakini unapopambana nao kumbuka huu mstari. Biblia inasema hivi, hayo ni Mungu anawasemesha wabaya wako. Anasema fanyeni shauri pamoja, nalo litabatilika. Semeni neno, lakini haitasimama, kwa maana Mungu yu pamoja nasi. Kwa kama Mungu yuko pamoja na wewe, na hao waovu wanajitengeneza usiku, wanapangilizia kwa ajili ya kuwahi mapema asubuhi, kwa ajili ya ile mipango yao, ili tumbo liendelee kueneza hicho kitu siku nzima. Biblia inasema wasemeshe kama mtu mwenye amri, kama vile unawaona. Anasema hivi, fanyeni shauri pamoja, nalo litabatilika. Semeni neno, lakini halitasimama. Maana yako una mamlaka ya kutumia hiyo mstari kwamba fanyeni shauri kwa pamoja, kusudieni kwa pamoja, litabatilika. Kwa naambia nyinyi mnaokusudia mabaya juu yangu, natamka kama vile Mungu alivyotamka, fanyeni shauri pamoja kwenda kinyume na mimi, litabatilika. Semeni neno na halitasimama. Sema kama vile una mamlaka ndani yako, sema kama vile unawaona, na wao watakuwa wanashangaa shangaa, wanasema amejuaje? Na angalia kitu kilichozungumzwa pale, kwa sababu Bwana yu pamoja nasi. Kama Bwana yuko pamoja nasi, tamka alichotamka akiwa pamoja na wewe, kitu gani kinatokea? Hujajua manake nini utiisho wa Mungu ukikaa na wewe wakati unatembea katika mazingira ya kawaida, na wengine hawajui ya kwamba Bwana yuko pamoja na wewe. Ndio maana Biblia inaposema unatamka hayo maneno ukijua ya kwamba Bwana yu pamoja na wewe. Bwana akiwa pamoja na wewe, kuna upako amekupa na kuna mamlaka aliyokupa ambayo katika ulimwengu wa roho wanayatambua, wewe huyatambui, ndio maana hutumii. Wewe huyatambui, ndio maana unazungumza tu kitu cha kawaida. Hapana, lazima usimame kwenye nafasi yako, kwa sababu Bwana yuko pamoja na wewe. Mungu alimwambia Yoshua, ule Yoshua 1 mstari wa 5, hapatakuwa na mtu atakayesimama mbele zako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakapokuwa pamoja na wewe. Hilo ni neno, kama una uhakika Mungu ameshakusemesha ni la kwako. Kisikusumbua anayejipanga mbele yako, Mungu alishasema. Na wewe unapoamka asubuhi unaisemesha asubuhi yako. Hapatakuwa mtu yeyote atakayesimama mbele yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile alivyokuwa pamoja na Musa, yuko pamoja na mimi. Haleluya. Ukishasemesha namna hiyo ndani yako, swala la kujitegemea wewe kwa siku inapotea. Unaanza kumtegemea Bwana, unaanza kuwa na hofu ya Bwana, unajua kabisa Bwana ndiye aliyekutuma. Na unaposoma kwenye maandiko, Joshua aliambiwa, je, sio mimi niliyekuamuru usiogope kwa ajili ya hao, kwa sababu mimi nipo pamoja na wewe kila uendako. Kama Mungu ameshakuahidi namna hiyo, isemeshe asubuhi yako na kumwambia asubuhi, achilia uweza wa Bwana wa siku, achilia upako wa Bwana wa siku, achilia nguvu za Bwana za siku hiyo kwa ajili yangu, ili ninapotembea watu wayeyuke, wale wenye mpango wa kupinga nikiingia ofisini wayeyuke, ninaenda kwenye kikao nitangulie, wayeyuke. Unafika pale wamejipanga na notes nyingi sana za kukupiga vita, wanashangaa, wanamaliza hawajasema hata kimoja. Kwa nini? Kwa sababu Mungu amewafunga kinywa, Mungu amewasemesha. Wanakuuliza maswali magumu, wanaona unajibu yote, hawajui ya kwamba Mungu alisema usiogope wakikuchukua mahali, kwa sababu Roho wa hekima atakuwa pamoja na nyinyi kwa ajili ya kuwasaidia kujibu, na hakuna mtu atakayesimama nalo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo unapoisemesha asubuhi yako, isemesha kwa namna ambavyo inajua kitu gani Mungu alisema juu ya siku yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, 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 haleluya. Alafu semesha yale maneno waliosema kule asubuhi. Semesha maneno waliosema ili yatukie kwako, lakini ni maneno mabaya.
Wewe unaisemeshaje? Isaya 7:7, Bwana asema hilo neno halitakuwa wala halitastawi wala halitatimia. Wewe semesha asubuhi yako na kusema kila aliyesema neno baya alilolipanga usiku na kuliachilia asubuhi ili litimie katika maisha yangu, hili ndiyo neno la Bwana juu ya hilo neno, ya kwamba halitakuwa, ya kwamba halitasimama, halitastawi, halitaonekana. Repo kariabashaka. Wao kisikuogopeshe hicho unachosema, kwa sababu husemi neno lako, unasema neno la Bwana. Ukisema neno la Bwana, analiangalia neno lake apate kulitimiza. Hauko peke yako, walio upande wako ni wengi kuliko walioko upande wao. Rapa karabashaka. Oh, aliye ndani yako ni mkubwa na ana nguvu kuliko aliye nje. Nenda kwa staili ya namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya.